Yes bana, moja kati ya habari ambayo hivi sasa ina trend katika social platform ni habari kuhusu msanii Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pia kuhusu mrembo bana anaitwa Sara. Sasa wapo ambao wanazungumza mengi na kikubwa ambacho kimeweza kutrend katika siku ya leo ni kwamba baada ya Esma Platnumz kuweza kuzungumza kwamba Zuchu ameweza kubeba mabegi yake na kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz. Ni issue ambayo of course imeweza kuzungumzwa sehemu mbalimbali, hususani baada ya Esma Platnumz kuweza kupost kwenye ile IG yake, I mean Instagram page yake, na pia wengi na baadhi ya mastaa wameweza kuzungumzia swala hili kwamba kwa nini Zuchu ameweza kuondoka, lakini pia Zuchu ameweza bana kwenda live pia kuzungumzia hiki ambacho kafanyiwa na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz na kuzungumza kwamba ni time ambayo aliamini penzi lake na Diamond Platnumz itakuwa liko sehemu sahihi baada ya matukio mengi ambayo akaweza kupigwa na hususani Diamond Platnumz aziona kwamba ni mwanaume ambaye mara nyingi amekuwa na maex wengi na maex wake bana ni wazuri kweli kweli. Ukiangalia mtu kama Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna kutoka pale nchini Kenya. So ni wanawake wengi ambao wenye muonekano mkubwa na warembo. Sasa this time around ni kwamba ilikuwepo pale Kijitonyama, aliweza kumtambulisha mpenzi wake wa zamani ambaye aliweza kumwimbia wimbo wa Nenda Akamwambie, anaitwa Sara, na mengi kazungumzwa na mwanamke ambaye aliweza kufanyia interview nyingi na baadhi ya media za mtandaoni, na aliweza kufunguka kwamba bado yuko pamoja na Diamond Platnumz, kwamba wana share something, vitu vingi wamekuwa wana share, lakini pia ni watu ambao wamekuwa wana bond, wanamisiana sometimes. Sasa ni kitu ambacho kimeweza kumkwaza official Zuchu na kukasirika na akaamua kwamba kuweza kuondoka pale nyumbani kwa Simba, Diamond Platnumz. Lakini pia mwanadada Sara alizungumza kwamba Simba ni mwanaume ambaye mara nyingi, I mean Diamond Platnumz amekuwa anachiti kwa sababu Simba ni mtu ambaye apendezewi na mboga ya aina moja. Akaweza kuzungumza kwenye media na akasema kwamba Diamond Platnumz ni womanizer, ni mtu ambaye amekuwa na date na wanawake tofauti tofauti. Ni kitu ambacho kikizungumza Sara, na baadhi ya mashabiki pia wamezungumza kwamba Zuchu anatumika na Diamond Platnumz, kwamba Diamond hana mapenzi ya kweli kwa msichana huyu Zuchu. Sasa baada ya siku mbili hivi, I mean juzi na leo ni siku ambayo Esma Platnumz ameweza kureveal pamoja na madetective wa mtandao wa Instagram kwamba Zuchu ameweza kudisappear pale nyumbani kwa familia ya kina Mama Dangote, akiwepo Mama Esma Platnumz na yeye mwenyewe Esma Platnumz, ambaye anasema kwamba alishinda usiku kucha na official Zuchu, lakini Zuchu hakutaka kusikia bana, na ameamua kuondoka kwamba maji yamemfika shingoni, ameamua kudisappear na kuondoka na hahitaji tena shari zidi Diamond Platnumz. Sasa niambie hapo chini comment section kwamba mwonaje baada ya kile ambacho kimetokea na Zuchu kuondoka, lakini pia Esma Platnumz kuweza kumpa ile piece of advice kwamba hawezi kuvumilia, na ikumbuke kwamba Esma Platnumz ni watu ambao pia walishawahi kumwambia kwa mara ya kwanza kwamba Zuchu hawezi kuwa makini kwa sababu Diamond ni mtu ambaye hawezi kukaa na mwanamke mmoja. So niambie.